Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Kuna taarifa ambazo zimeweza kunifikia hapa mwendo wa saa 4 usiku, saa 4:30 usiku, kipindi ambapo nilikuwa nimejitayarisha kuondoka kwenye studio zetu, angalau na mimi niende nyumbani kwangu, familia yangu imenimisi. Baadhi ya mashule wamelazimika kuahirisha masomo ya siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026. Naomba usisitize hapa baadhi ya mashule. Hata nyinyi watazamaji wangu, yaenda ikawa kwamba mmepokea jumbe kwenye simu zenu. Ninajua kwamba shule ambazo mmeweka wanafunzi wenu like me huwa mnapokea SMS upande wa WhatsApp au arafa SMS upande wa Messenger au SMS ya kawaida ikikwambia kwamba hili litatendeka kesho, hili litatendeka kesho. Sasa kufuatia matangazo mbalimbali yaliyotolewa hadi sasa ni kwamba shule kote nchini baadhi yazo zimeahirisha masomo ya kesho siku ya Jumatatu tarehe 18 kutokana na mgomo wa kitaifa wa sekta ya usafiri kuhusu bei ya mafuta. Ahirisho hilo, mtazamaji wangu, limechochewa na hofu ya usumbufu wa usafiri, huku taarifa zikionyesha kuwa baadhi ya barabara zinaweza kufungwa wakati wa mgomo huo. Sasa mtazamaji wangu, kuna kitu ambacho naomba uweze kuelewa hapa. Sio shule zote ambazo zimeweza kuahirisha masomo ya siku ya Jumatatu. Hapana, ni baadhi ya mashule ambayo maybe yanatumia usafiri wa barabarani kufikisha wanafunzi shuleni. Mnaelewa hawa watoto wa PP1, PP2, play group, grade 1, depending with the area you are. Wanatolewa nyumbani kwa gari, wanapelekwa shule, then jioni wanarudishwa. Sasa baadhi ya mashule hayo ndio yameweza kutumia wazazi jumbe za kuwaeleza kwamba Jumatatu hawatakuwa na masomo. Mfano ukiangalia hapo, huu ni ujumbe mmoja ambao mzazi ameweza kutumia, unasema hivi: Dear parent stroke guardian, re school operation on Monday 18th May 2026. We hope that this finds you well and in good health. Kindly note that tomorrow, Monday 18th May 2026, there will be no school for all learners. This is due to the high possibilities of the strike that has been scheduled for tomorrow on Monday. For security purposes and the well-being of our learners, we hope to resume on Tuesday morning after assessing how the situation will be. Unaona mtazamaji wangu, ujumbe huu ni mzazi ameweza kuupokea mahala ambapo wamemwambia hivi, Jumatatu apata kuwepo na masomo kwa wanafunzi wote wa hii shule, na kile ambacho kimeweza kuchochea ni mgomo na maandamano ambayo yameweza kutangazwa na matatu sekta, matatu sako, bodaboda, wazalishaji wa bidhaa, na wao wamesema kwamba hawataweza kusafirisha bidhaa zao barabarani. Wale wazalishaji wa sabuni, mafuta ya kupikia, mafuta ya kujipaka, wote wametangaza mgomo na wanataka bei za mafuta ambazo zimeruka juu zaidi ziteremke. Unaona hapa shule hii imeweza kuambia wazazi hivi, kwa minajili ya usalama wa wanafunzi, Jumatatu hapata kuwepo na masomo. Kwa hivyo wamesema kwamba watarudia masomo Jumanne tarehe 19, kipindi ambapo wataona hali ya kawaida imeweza kurejea. Iwapo mgomo ule na maandamano yale ya matatu sekta yataruka yaende Jumanne, Jumatano, Alhamisi, itabidi basi hayo masomo yakome. Kwa Kwa sababu mzazi huwezi wakaachilia mtoto aende kujeruhiwa. Mnaelewa kipindi cha magomo ama mgomo, gari lolote ambalo litaonekana barabarani litavunjwa. And I'm not inciting, but I'm telling you the truth. Kwa sababu mlikuwa mnaona kipindi cha walimu walipokuwa wanagoma, walimu walikuwa wanaandamana, wanaingia mpaka shuleni. Ukipatikana unafunza wanakuvunja. Even doctors kipindi cha strike wanaandamana, wakienda hospitali fulani wakipata daktari yuko anatibu wanamvunja. The same thing imeweza kulazimisha baadhi ya mashule wamesema kwamba yale mashule ambayo yanatumia school buses wamesema hapana, hatutaki magari yetu yaende kuharibiwa. Let our students remain home. Let our students be home. Ladies and gentlemen, mimi kitu ambacho kinanishangaza, tendo kama hili linapotendeka, rais wetu hayupo nchini kuweza kusikiliza wananchi, hata kana kwamba kauli mbiu ya chama chake cha UDA sio kusikiliza wananchi. Kauli mbiu ya chama chake cha UDA ni kazi ni kazi. Kauli mbiu ya chama cha DCP ndio sikiza wananchi au sikiza ground. Ingebidi Rais William Ruto asikilize ground, kuwaambia wananchi maybe amepunguza, maybe amefanya hili. Lakini mazoea ya rais wetu wa taifa letu la Kenya ni kwamba ongezeko la bidhaa ama ongezeko la mafuta linapotokea katika taifa letu la Kenya, ongezeko la bei ya mafuta linapotokea katika taifa letu la Kenya, unapata kwamba wananchi wanapoteta na wanaporatibu maandamano, jinsi ambavyo unaona matatu sekta imeratibu maandamano na mgomo, rais wetu anatoroka nchini. Like now alitoroka akaenda Azerbaijan kwenda kuchampion mambo ya housing. Does it mean that housing nonsense is more important than Kenyans who are going to be stranded on Monday? Watu hawatakuwa na usafiri wa kuwapeleka kazini. Ukipatikana na gari lako personal, huenda likavunjwa, because niliwasikia wakisema kwamba there will be no transport on Monday. Ladies and gentlemen, we need a government that can listen to Kenyans. Kuna ushuru na ruzuku ambazo wameweza kuwekea mafuta, levies, ambazo zinafanya mafuta yameruka bei, yameenda juu. Like the other day when Rigathi Gachagua was jetting out of Kenya to United Kingdom, alisema yeye mwenyewe William Ruto anaongeza bei za mafuta, anapata pesa, na hizo pesa ndio wanatumia kununua Turkana oil au kipenda mafuta ya Turkana, wanataka kuyafanya yawe yao. Sasa you are milking Kenyans, ukitaka kupata pesa ununue mafuta ya Turkana kipindi ambapo Wakenya wanaumia. Kenya yetu hatuna, Wakenya wanategemea usafiri wa barabarani kuelekea kazini, kupeleka watoto shuleni au kufanya biashara. Usafiri huo umetatizika. Nyinyi serikali mnaweza mkatumia ndege. What about the common mwananchi? On this, kindly the government should listen. Na yeyote mwenye atapuuza haya mambo ambayo Wakenya wamesema kwamba Jumatatu patakuwepo na mgomo na maandamano, gari lako likipatikana barabarani huenda likavunjwa. Na ndio maana unaona baadhi ya mashule yameweza kukataza wanafunzi wasiende shuleni, kwa sababu gari linaweza likawa linasafirisha watoto kuelekea shuleni lipasuliwe na ukuta mwanafunzi amekuwa injured.
Even though mimi wangu sijaweza kutumiwa harafa, ila harafa hii ni baadhi ya wazazi wameweza kutumiwa. Ladies and gentlemen, the government should listen to common mwananchi. Nimeona matatu association zote zimetangaza kwamba Jumatatu hawataenda kazini. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth, mtazamaji wangu. Na mimi uzuri wangu sijawahi danganya. Matatu associations zimeweza kufanya ama mugo, ama kitu ambacho kinaitwa ongezeko la bei ya mafuta imeweza kufanya mpaka usafiri unaenda kutatizika. Like now, kuna kampuni ambayo inaitwa Super Metro ya Nairobi imetangaza kwamba in view of the matatu strike slated for tomorrow, we will not be in operation. We shall communicate when services will resume. Thank you. Ladies and gentlemen, it is getting hot in our country. The government must listen. Na hatuwapembelezi? Hapana. Hatuwapembelezi. They must listen to common mwananchi, kwa sababu sisi ndio tunaumia. Wao wanaweza wakatumia gari kusafiri. Sisi wa Kenya tunatumia nini? Kindly, iwapo shule yako imekutumia ujumbe, usilazimishe mtoto aende shuleni. Usalama wa mtoto ni mzuri kuliko kitu ambacho kinaitwa masomo. Thank you. Thank you, ladies and gentlemen, for listening to me.